Sasa najaribu kupitia hapa taarifa hii ya TFF iliyotoka hapo jana ikielezea kuhusiana na mafomu za maombi ya leseni za klabu 2022 2023. Wanasema klabu ya ligi kuu ya NBC na Championship pamoja na First League zimeanza kutolewa jana hizo leseni. Sasa fomu wanasema zinapatikana makao makuu ya TFF Karume Ilala kwenye ofisi ya meneja leseni za klabu bila malipo yoyote. Pia unaweza kupakua kwenye tovuti yao wameitaja. Sasa mwisho wa kurudisha fomu itakuwa ni Aprili 25 mwaka huu. Kwa msimu wa 2022-2023 wanasema klabu yoyote itakayokuwa inadaiwa na mchezaji haitapatiwa leseni ya kushiriki ligi, na klabu itakayoshiriki mashindano ya CAF kocha mkuu lazima awe na diploma A ya CAF na kocha msaidizi awe na diploma B ya CAF.
Yes.
Taarifa ya TFF imeweza kueleza.
Naam.
Oscar anasema TFF wangepaswa kuwa wao mfano katika hili, kwa sababu wao wenyewe pia wamekuwa wakidaiwa sana.
Mimi naelewa nia ya TFF ni kuhakikisha kwamba kila mtu aweze kupata haki yake. Ni nia njema sana ambayo mimi naiunga mkono, lakini kwa hawa hawa TFF ambao wanataka kuvitaiti hivi vilabu, nadhani wangerudi hapa nyuma kidogo, haya mambo yakaanzia pale pale kwao.
Yes.
Tuna malalamiko mengi sana ya makocha waliowahi kupita kufundisha timu yetu ya taifa ya
Ndio.
Ya taifa, naam.
Tanzania, Taifa Stars, na timu za vijana, timu za wanawake. Wengi wamekuwa wanadai.
Wanadai. Na nikukumbushe kuna kesi moja, sio kama umeshamalizana naye, kesi ya kocha yule kutoka Nigeria tuliokuwa naye wakati ule Amunike.
Amunike.
Amunike, ndio.
Alitupelekaga FIFA na yule.
Naam.
Yes, kwa hiyo tukianzia kwenye taasisi yenyewe, TFF nayo pia imekuwa na madeni mengi sana. Na makocha wetu bahati mbaya, hasa wale wazawa wanakwenda kwenye national team, wamekuwa kama wamezibwa mdomo yani. Yaani kama wamebandikwa plaster yani kwenye midomo yao. Wamewekewa super glue. Hawasemi kitu chochote.
Ndio.
Wapo makocha wanadai, na tumekuwa na mlolongo mkubwa wa makocha wanaodai. Kwa mfano, mwalimu Salum Mayanga amedai pesa zake kwa muda mrefu sana.
Mayanga, naam.
Sina hakika kama hivi karibuni wamemalizia kumlipa. Mwalimu Charles Boniface Mkwasa ameshakaririwa mara nyingi sana na vyombo vya habari akidai pesa zake wakati anahudumu kama kocha mkuu. Umemtaja Emmanuel Amunike, pengine na wengine wengi ambao hatufahamu. Lakini ukiachilia mbali hapo, kumekuwa na vilabu vingi sana vinavyodai pesa yake, hasa kwenye michezo hii ya FA. Sijui kama msimu huu wameweza kurekebisha. Huko nyuma timu zilikuwa zinaenda kucheza, inaenda kucheza ugenini, inapaswa kuwa imepewa mzigo wake kwenda kufanya kazi, lakini hazikuwa zimepewa na zilikuwa zinakwenda kucheza.
Ndio.
Ukiachilia mbali hapo kwenye hayo makundi ambayo nimeyataja ya makocha, twende kwenye zawadi. Ilifikia wakati hapa anipatikana bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, pesa ya zawadi ni mshike mshike.
Yeah.
Inatokea mtu ameshinda michuano ya Azam Sports Federation Cup, fedha yake ya bingwa, watu inabidi waanze kukatana katana huku kwamba na ulikuwa una deni na huku inabidi huku ulipe. Vilabu vimekuwa vikitafutana huku. Nadhani tunaweza tukawa tuna shida kubwa mbili. Tunaweza kuwa tuna shida kubwa moja ya uchumi ambao ni msingi. Mpira wetu unaingiza pesa, lakini bado pesa hazijaweza kutatua matatizo yetu yote.
Yeah.
Unaweka kipaumbele, na ndio maana kuna vitu vinatangulia kwanza, vingine vinafuatia baadaye. Lakini pengine tuna tatizo pia la mipango la hiyo pesa ambayo tunaiweka. Ukivinyima vilabu leseni kucheza kwa sababu kuna mchezaji wao anadai, wakati hiyo klabu inadai pesa yake ya ubingwa misimu miwili iliyopita haijapata, itakuwa sio kuitendea haki. Kwa nadhani kuna haja ya jaribu ku cross check na kuona kama wana introduce hiyo kanuni, tuna introduce ili tukajenge au tuna introduce ili tuongeze tatizo lingine.
Na utekelezaji pamoja na ukweli kwamba sasa hivi kidogo timu zitakuwa na ile fedha ya mwezi kupitia udhamini wa Azam, ndio ninadhani engo pekee ambayo TFF wanaweza kusema kwamba klabu fulani na fulani tumesimamisha fedha yenu, tuna divert kwenye njia nyingine kwa sababu fulani na fulani wanawadai. Ndo nadhani wanaamini hapo ndo jambo hili linawezekana.
Ambapo pia mwalimu, kwa hicho unachokisema, kwangu mimi naona pia ni kutokuvitendea haki vilabu.
Yeah. Vilabu, yes.
Hii pesa ya Azam Media ya haki za matangazo, vilabu havisaidiwi. Ni haki ya vilabu, wameuza haki Ya matangazo.
Haki yao ya.
Kwa hiyo TFF hapaswi hata kuwapangia matumizi.
Eh?
Anaweza akawa na nia njema, pesa za Azam Media za TV rights, timu hazisaidiwi, Maudi, timu hazipewi msaada.
Najua.
Ni timu ambayo umeuza haki yako. Yaani ni sawa na mimi niuze shamba langu kule Kaliua, halafu wanakijiji wa Kaliua waanze kunipangia matumizi. Vilabu havisaidiwi kwenye hii pesa. Hii ni pesa ya kwao, wameuza haki ya matangazo ya kwao. Simba ameuza haki ya matangazo ya television, sorry, atauza baada ya kufika group stage, sio?
Yeah.
Of course yuko group stage, kuna pesa ambayo ameipata Simba.
Ndio.
Ameuza haki za matangazo CAF. CAF hawampangii Simba matumizi ya hizo fedha.
Kwamba
And by the way, kuna kaunafiki kadogo hivi ambako TFF wanakafanya katika hili jambo. Kaunafiki kadogo hivi. Lengo lao ukisoma hiyo statement ya kwao ni kuonyesha kwamba wanataka kupigania maslahi ya wachezaji. Ndio tafsiri ya kawaida unaoipata. Nasema kuna kaunafiki kidogo wanakacheza TFF kwa sababu hawa watu ambao wanaonyesha kuwa na nia ya kuwapigania wachezaji hawana nia ya kuwapigania walimu. Ndio maana makocha wetu wanadai pale. Kina Charles Boniface Mkwasa huo wanakaa wanaogopa ogopa ubaya, mwisho wanatokeza wanasema mimi nadai pesa zangu pale.
Ndio.
Eh?
Nimewataja kina Salum Mayanga waliondoka pale wanadai.
National team yeah.
Kwa hiyo same person machoni kwa watu unataka uonekane kama wewe una huruma, unapigania maslahi ya wachezaji.
Mm.
At the same time makocha ambao unawaajiri wewe huwa wapewi on time, mpaka wachezaji pia wa national team.
Mm.
Kuna muda posho zao huwa walipwi on time, huwa wanasubiri kama ambavyo vilabu hivi pia vinafanya.
Hazitoi kwa wakati ya.
Lakini TFF yani anataka Watanzania kama awapige hivi kiunafiki kidogo, kama anawatetea wachezaji kwenye vilabu, wachezaji anaowaita kwenye national team huwa anaingia huku anatokea huku chini ya meza, unapita time ndo anawalipa.
Wachezaji, yes.
Makocha wanadai na wanasema wanadai. Kwa hiyo nia ni njema, tuanzie hapa hapa.
Mhm.
Yaani kwa yeye bingwa akipatikana apigwe mzigo
Hapa
Kutoa kibanzi.
wake, mwamuzi akienda kuchezesha mechi apigwe posho yake kabla ya kwenda kwenye kituo.
bingwa
Yani
sawa. E bana teacher, na Oscar pia, kila mmoja nitampa dakika moja.
Naam. Naam.
Maamuzi haya ikitokea Simba na Yanga hawajatekeleza, wanazinyima leseni.
subutu.
Yeah.
Sikiliza bwana. Amewahi kusajiliwa Hassan Ramadhani Kesi
Ehe. Eh.
Eh.
kutoka Simba kwenda Yanga.
Mm.
Wakati dirisha la usajili la kimataifa linataka kufungwa, yani TFF wamewahi kumpa leseni ya ndani mchezaji ambaye yuko Simba akapewa leseni kama yuko Yanga kabla ya muda, na leseni ikatumwa CAF.
Mm.
Wewe unanieleza mimi kitu kuhusiana na hawa watu?
Ikatumwa Mimi
Hawawezi.
Eh?
Wanaotaka hii kanuni, wanaotaka kumuumiza hapa ni Geita Gold, ni Mtibwa Sugar, ni Mbeya Kwanza, hao ndio wanawatarget.
Mm.
Hawawezi kufanya kitu chochote when it comes to Simba na Yanga.
ya mi nasema ikiwezekana likatokea hilo kwa Simba na Yanga itakuwa ajabu la nane la dunia ambalo ya kikawaida ni sana mtu ambaye anaunganisha stuli na meza apate kitanda.
Eh.
Ni jambo gumu sana hilo.
No. Jambo gumu.
Yes, na mfano upo CAF kuna kesi ya mtu mmoja kwa sasa ametangulia mbele za haki. Unamzungumza Junior Agogo wa Ghana. Alicheza klabu ya Zamalek kwa zaidi ya miaka 6, akadai deni lake la muda mrefu mpaka amefariki hajalipwa. Zipo kanuni zinazosema kwamba timu inaweza kuwa inaondolewa point za kwenye ligi ili waishushe. Ni vijikanuni vipo vingi vingi kwenye hili eneo, lakini haijawahi kutekelezwa kwa zile timu zenye ushawishi. Kwa hiyo
Ngoja tuweke hapa mfano kidogo. Wakati kuna udhamini wa GSM hapa Tanzania, kanuni zetu zinasema mtu asipotimiza matakwa ya mdhamini kwenye mechi ya kwanza atapigwa faini, ya pili atapigwa faini, ya tatu atashusha daraja.
yes.
Simba alipitisha kwenye mechi tatu. Kuna mtu yote ana ubavu wa kushusha Simba daraja? Ilishuka. Si ndio kanuni zinasema? Simba amewahi kuvaa, amewahi kuweka bango, amewahi kushushwa daraja na mtu. Kuna mtu wa kuishusha daraja? Nani anaweza kuthubutu? Hamna kitu chochote bwana hapa.
Eh bana, hii.